Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha hii ambayo ametumia jitihada kubwa kuzitafuta na tumezipata tena kwa masharti nafuu, lazima tuzitumie kama ipasavyo. Nimefurahi sana kusikia kwamba nyie mmetumia vizuri fedha zenu, mmejenga madarasa, bado mna ziada. Hili jambo lazima tujipongeze. Maeneo mengine tungesikia fedha haitoshi, zimetumika vinginevyo. Nyie zimetosha na zimebaki. Kwa hiyo natarajia nisikie na mikoa mingine nitakapopita fedha imetumika na imebaki kama imesimamiwa vizuri, na hasa ile mikoa ambayo upatikanaji wa malighafi, upatikanaji wa vifaa ni rahisi. Saruji inapatikana kwenye maeneo hayo hayo, nondo viwanda wanavyo. Natarajia watakuwa na salio kubwa zaidi kuliko hili lililobaki hapa. Kwa hiyo hongera sana kwa usimamizi mzuri, endeleeni kukamilisha madarasa ili watoto wetu waende madarasani. Kwamba malengo yetu ya pili ni kuhakikisha wanafunzi wote waliofaulu wanakwenda shule na hakuna excuse. Tulishaambia Watanzania, mtoto yeyote wa Tanzania kwenda shule ni lazima, na ndio kwa sababu serikali yetu imesema shule za msingi na sekondari hakuna ada. Lengo ni kuwafanya watoto wa Tanzania bila kujali hali zao za ya kipato wote waende shule. Naomba mrudie wakuu wa wilaya kuwaambia wananchi, watoto ni wao, kwenda shule ni lazima. Watoto ni wao, kwenda shule ni lazima. Kwa hiyo tunatarajia waliofaulu wote kidato cha saba kwenda kidato cha kwanza watakwenda shuleni pindi shule itakapofunguliwa tarehe 17. Na hiyo isimamiwe pia na usajili mpya. Hii ni Disemba, wako vijana wamekuwa, wako wengine walianza awali, wala kupromote waende, wapya waingie na watoto wasajiliwe waende shule. Tuondoe kabisa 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 watoto wetu wa Tanzania kukutwa wako vituo vya mabasi, nyumba za starehe, kwenye masoko wakifanya biashara wakiwa na umri wa kwenda shule. Jambo hilo lisimamiwe.